Ajabu jamani, kuna mambo ya kutisha sana. Sasa kama huja subscribe na kuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza na kisha itatokea alama ya kengele ili uweze kuliona hili joka. Hili ni joka la hatari sana. Ndugu mtazamaji, mimi ninakuletea video hii, yani nimejitoa mwanga kama wazungu walivyosema kwamba ni sacrifice. Mimi nimejitoa sadaka ili niweze kukuletea wewe video. Chochote kinaweza kikanikuta, nipo katikati ya msitu, ninakuletea joka lenye maajabu sana, joka ambalo unaweza ukapiga nalo story, yani ukaongea nalo. Sasa hili joka wanakuambia kwanza linakaa kwenye hili eneo ambako kuna vitu vingi vya kutisha. Sasa joka hili linafanya nini? Joka hili lina maajabu mengi, linaweza likaleta pesa. Mastaa wengi wamekuwa wakilitumia joka hili kuwaletea pesa, yaani ukija ukiongea nalo lina sikiliza kwa mbali utasikia kama joka hili linaimba nyimbo. Sasa hivi ndivyo ninavyoelekea. Nipo katikati ya milima hii ya Uluguru, huku kwenye milima ya Uluguru huku kuna mambo ya ajabu sana. Mtazamaji wangu, ni kuambie tu usubscribe. Unakiona kile pale mbele. Sasa lile ndilo boksi ambalo huwa joka hili linakuja kutagia mayai. Sasa ninakuonyesha hapa ambapo huwa linakuja kutagia mayai. Yaani joka hili linakuja linataga mayai kisha linaondoka hili joka. Hiki ndicho kisanduku, unaona, huu ndio ushahidi. Sasa kabla ya kwenda mbali, huwa inatakiwa uweke kiasi chochote cha pesa kwenye hiki kibox hiki hapa juu. Unaweka pesa ndio unaendelea na safari. Umeona ndugu mtazamaji ninavyokuambia? Hapa kuna damu humu ndani, kuna damu hizi hapa kwenye hili. Mimi siogopi, ninajitoa muanga, ninashika kabisa. Humu ndani kuna damu hizo hapo, na hapa pembeni kuna kiboksi. Kiboksi hiki unaweza ukasema ni cha nyuki, lakini la hasha, hawa sio nyuki. Hapa ni sehemu ya kutagia joka hili. Ndugu mtazamaji, ninaendelea kusonga mbele. Nimekuonyesha hapa ni sehemu ambayo wanafanyia matambiko. Sasa mimi ninakuletea mambo makubwa kama haya, lakini ninakuomba tu wewe usubscribe, kwa kuwa kama umesubscribe ndio utaweza kuona vitu vingi vya ajabu ambavyo vinaendelea kwenye msitu huu hapa. Sasa vingi ambavyo ninaenda kukuonyesha huku juu, ninaomba usiogope, lakini kama wewe ni mwoga ninakuomba ujitoe. Huku kuna joka kubwa lenye vichwa 12. Muda mwingine linajibadilisha na kuwa na vichwa 30, yani kutoka 12 mpaka kufikia vichwa 30. Sasa huku ninakoenda wamesha tangulia watu wengi sana kuja huku, lakini huwa wengine hawarudi. Ndugu mtazamaji, mimi uniombe, lakini kama hujasubscribe huwezi ukakiona kile kitu ambacho mimi ninakisemea. Tunaenda huku kuliona hilo joka ambalo joka hilo ni kubwa sana, lina takriban vichwa 12, yani vichwa 12, na maanisha kwamba lina vichwa 12. Sasa ninakuomba usubscribe kabisa, na ukisha subscribe, kama huja subscribe huwezi kuliona joka hilo, kwa kuwa mimi nimejitoa kafara, nimejitoa mwanga niende kwenye joka hilo, alafu wewe unakuwa hautaki kusubscribe. Mimi ninakwambia joka hili lina maajabu makubwa sana. Hili joka ni lina maajabu sana, ambapo joka hili bwana linatoa pesa na linatoa umaarufu. Ninazidi kusogea kwenye hili joka ili uweze kuona. Kama nilivyokuambia mtazamaji wangu, mimi nimejitolea muanga kuja kukuonyesha joka, alafu wewe hutaki hata kusubscribe. Usubscribe ili uweze kuliona joka.
Ila bila kusubscribe joka hili huwezi kuliona, kwa kuwa hili joka ni la maajabu makubwa sana. Ninalisogelea. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona, kabla hujalifikia lile joka kuna viboksi 7 ambavyo hivyo lazima uvipitie. Sasa ninaenda, nimesha kuonyesha kiboksi cha kwanza, ninaenda kukuonyesha kiboksi cha pili, ambapo tukifika kiboksi cha 7 tutakuonyesha vitoto vyake, kwa sababu tayari limeshajifungua. Hili joka miezi kama hii ya miezi hii ya 10, ya 11 huwa linajifungua. Yani lina uwezo wa kutaga mayai pamoja na kuzaa. Yani hili joka lina uwezo wa vitu viwili viwili. Na unaambiwa hili joka bwana linaweza linashika ujauzito, yani huwa linakuwa lina ujauzito wa miezi 9 kama ile ya binadamu, na linapojifungua lazima mtu mmoja aliyekuja huku aondoke duniani. Kwa hiyo sasa hivi ndio limetoka kujifungua. Kwa hiyo mtazamaji wangu, mimi nimejitoa kafara, nimejitoa sadaka, alafu wewe ninakuomba tu usubscribe. Yani ukisha subscribe tu wewe unakuwa umeshajipatia kwamba nafasi ya kuendelea kuwa unaangalia hili joka na mambo mengi yasiyoonekana. Mimi nimekuletea sehemu hii tulivu kabisa ambayo ina majoka. Ina majoka sasa hivi yameshafikia 5 ambayo ni makubwa, kwa kuwa hilo joka likishazaa vitoto huwa linavitafuna. Hilo joka ni joka la kutisha, ni joka la maajabu sana. Utakumbuka nilikuambia mwanzo lina vichwa 12, lakini muda mwingine huwa linajigeuza na kuwa na vichwa 70. Sasa ninaomba nikupeleke, lakini ninakuambia kwamba nakuomba usubscribe ili uweze kuliona joka hili, kwa kuwa usipo subscribe joka hili haliwezi kuonekana. Mimi ninasema kwamba kama mimi nimejitoa mwanga kuja kukuleta huku kwenye hili joka la maajabu, wewe kwa nini usisubscribe? Sasa ninakuomba usubscribe kabisa ili uweze kuliona hili joka ambalo ni joka la maajabu sana. Hapa ndipo ambapo joka huwa linapita. Hii ndo njia yake. Utajiuliza hii njia huku porini inafata nini? Lakini sasa angalia maajabu ya hili joka, hapa ndipo huwa linapita. Sasa lijoka huwa linajivua gamba pia. Sasa kujivua gamba maana yake nini? Kujivua ni kukataa uzee. Sasa ninaenda kukuletea. Ndugu mtazamaji, sio kwamba siogopi, ninaogopa. Kwa hiyo ikitokea sijarudi basi, lakini wewe usubscribe ili channel hii iwe ukumbusho kwako kwamba mimi niliondoka huku duniani kwa kuwa nimekuja wewe kukusogezea mambo ya kutisha, mambo ya ajabu. Hivi ndivyo ninavyokuonyesha hugu gujoka ambago gujoka hugu. Hili joka lina mambo makubwa sana ambayo huwezi kuamini. Sasa umeona haya ni mabegi ya watu ambao walikufa, yani walikuja huku kulifata hili lijoka wakafariki. Si umeona kuna begi hapa. Hili begi litatafuta nini kwenye pori kubwa kama hili? Kwa hiyo hapa inaonekana kwamba ni watu waliokuja kwa ajili ya hili joka wakafariki. Lakini mimi nimejitoa mwanga. Nimejitoa mwanga, wewe na kuomba tu usubscribe. Malipo yangu ni wewe tu ukisubscribe basi unakuwa umenilipa. Hapa ndipo ambapo tumefika. Lakini sasa ninakuomba usubscribe alafu ukomenti hapo chini useme ninaomba unionyeshe joka. Nitakuonyesha part 2 kwa sababu kwa siku ya leo ninaishia hapa. Ninaogopa pia. Kwa hiyo kama wewe unapenda niendelee kulionyesha hili joka, ninaomba ukomenti useme onyesha joka kwenye part 2, nitakuja kuonyesha. Ila kama hamtaangalia wengi, mimi siwezi kulileta joka hili, siwezi kufa ikiwa watu wachache ambao mtaangalia. Mimi ninarudi hivi nyuma nyuma, ninaogopa pia, ninaliogopa hili joka kwa kuwa hili ni joka ambalo mimi ninaliogopa.